Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah. Ahbabi, je, wafahamu kuwa baada ya wazazi kuondoka, baada ya wazazi kufa, unafaa kuwatendea wema kama vile ipasavyo? Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ametuonyesha sura nyingi sana ama picha nyingi sana za namna mtu anaweza kufanya wema baada ya wazazi kuondoka. Katika mambo ambayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiyataja ama aliyotuonyesha ni mambo mawili muhimu zaidi ambayo ni as-salatu alayhima wal istighfar lahuma. Na hapa swala ambayo imetaja sio swala ya kusali kumsalia, la, bali ad-dua imemaanisha kuwa ni dua, kuwaombea dua wazazi waliokuwa wametangulia mbele zake Allah subhanahu wa ta'ala, kuwaombea yaliyokuwa ya kheri, kuwaombea Allah aweze kuwapanulia kaburi zao, Allah subhanahu wa ta'ala aweze kujalia kaburi ambao waliomo iweze kuwa ni moja ya bustani ya pepo. Allah subhanahu wa ta'ala aweze kutakabali maombi ambayo walioyaomba wakiwa duniani. Haya ni mambo ambayo ni mazuri. Wewe mwanadamu unafaa kuwa unawaombea wazazi wako kila mara ukiyakariri, ili Allah subhanahu wa ta'ala aweze kukubali hizi dua zako. Ama jambo la pili ni al-istighfar lahuma, ni kuwaombea istighfar ama kuwatakia msamaha wazazi, kama vile maambia walikuwa wakiwaombea wazazi wao. Angalia Nuh alayhi salam alivyokuwa akisema, rabbi ighfirli waliwalidayya waliman dakhala baiti mu'minan walilmu'minina walmu'minat. Wa Ibrahim, na Ibrahimu pia alikuwa akisema akiwaombea wazazi wake, rabbana ighfirli waliwalidayya walilmu'minina yawma yaqumul hisab. Hizi ni dua ambazo maambia walikuwa wakiwaombea wazazi wao. Vile vile Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akajaalia yule mtoto ambaye atakayewaombea dua wazazi wake, wazazi ambao waliotangulia, akajalia kuwa ni alama ya mtoto mwema ambaye umemwacha hapa duniani. Kama hadithi vile ilivyotangulia, mambo matatu ambayo atakaobakia wao ukiondoka, yeye yenyewe anabaki, pakiwemo mtoto mzuri ambaye atakayekuombea dua. Vile vile yule mtoto akikuombea dua ni moja ya alama ya kuwa mtoto wako ni mwema. Hii Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatuonyesha kuwa ni moja ya alama ya mtoto wako utakuwa umeacha mtoto mwema duniani. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam atuonyesha uzito wa hii istighfar, inna Allaha azza wa jalla la yarfa'u daraja lil'abdi salih fil janna. Hakika Allah subhanahu wa ta'ala apandisha daraja mja katika pepo, mja mwema. Fayaqul, kisha yule mja akionyesha akiona amepandishwa daraja, fayaqul ya rabbi, atasema ewe Mola wangu, anna li hadhihi, daraja ulizonipandisha ni zangu mimi. Ataambiwa biistighfar waladika lak, hizi ni kutokamana na istighfar ya mtoto wako uliomwacha. Hii ndugu zanguni katika iman yaonyesha kuwa lazima kwanza tuweze kulea kizazi chetu katika malezi mazuri na kuwaandaa ili kesho tutakapotangulia waweze kutuombea istighfar, na sisi kesho tuone tukipandishwa daraja na huku tukistajaabika, kumbe ni watoto wetu wazuri tuliowaacha duniani wakitufanyia maombi na kutufanyia istighfar. Hivyo basi tumwombe Allah subhanahu wa ta'ala atujalie tuweze kuwa miongoni mwa wale ambao watakaosikiza na kuweka katika matendo. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.